إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rahma na amani zilizokamilika zimfikie kipenzi chetu kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akipenda, insha Allah, katika Ijumaa yetu hii ya leo tutakuwa na khutba kwa unwan yuhibbuhum wa yuhibbuna, anawapenda nao wanampenda, ambacho ni kilma tumetoa kutoka kwa aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, wenye kuritadi katika nyinyi kutokana na dini yake Allah, basi Mwenyezi Mungu atawaleta watu baada yao, yuhibbuhum wa yuhibbuna, hawa watu Mola wao wanawapenda nao wanampenda. Adhillatin ala almu'minina, ni wapole mbele ya ndugu zao ambao kwamba ni waumini. Aizzatin ala alkafirina, ni wakali mbele ya wale ambao kwamba wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata laim, hakika wao wanafanya bidii na kufanya jihad kwa sababu ya Allah na wala hawaogopi mbele ya Mwenyezi Mungu lawama ya mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo fadla ni fadla ambayo kwamba Mwenyezi Mungu humpatia mtakaye. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda na wao wanampenda. Ni fadla ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anampatia mtakaye, kwamba Mwenyezi Mungu anatangulia katika kumpenda na mja kama huyu pia anampenda Mola wake in return. Na katika khutba yetu hii ya leo wanasema ulama, barakatul ilm raddul qawli ila qailihi, baraka ya elimu ni mtu kurudisha maneno kwa aliyeyasema. Ni khutba ambayo kwamba ilitolewa na Sheikh Asadul Mimbar Khalid Rashid. Alitoa Sheikh Khalid Rashid miaka mingi iliyopita, na Tabaraka Arrahman ilisajiliwa na ikawa imewekwa. Ni katika khutba ambazo kwamba zilikuwa na athari kubwa katika kumuunganisha mja na Mola wake, na ndo kwa siku ya leo tunategemea Mwenyezi Mungu atatujalia tawfik. By the time tunamaliza, Mwenyezi Mungu atakuwa amejalia mahaba yetu kwake yamekuwa upya na kuweza kujiquestion, je, sisi ni wa kweli katika kumpenda Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Tuko na vipengele viwili siku ya leo. Yuhibbuhum, Mola wao anawapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yuhibbuna, na wao wanampenda. Kipengele cha kwanza ni Mwenyezi Mungu anawapenda, na ishara kwamba mtu amependwa na Allah. Wa yuhibbuna, na wao wanampenda. Je, waliompenda Allah ni watu ambao kwamba wanakaaje? Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, laysa biajibin ala annana nuhibbu Allah, si ajabu kwamba sisi tunampenda Mwenyezi Mungu. Laysa biajibin ala anna al-faqir yuhibbu al-ghani, si maajabu kwamba utamuona fukara anampenda tajiri, na yule ambaye kwamba ni mhitaji anampenda yule ambaye kwamba ako nayo, na yule mtoto akawa anampenda yule ambaye kwamba ni mzazi wake wakati anamhitajia. Lakini alajib malikun yuhibbu ra'iyatah, lakini maajabu ya ajabu kabisa ni kumpata mfalme ambaye kwamba hawahitaji raia wake lakini anawapenda. Wayatafaddalu alaihim bisairi ni'am, Na anawafanyia fadla kwa kuwapatia neema tofauti kila wanapokuwa wamerauka. Anasema mja kuwa anapendwa na Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba ni likubwa na ni jambo ambalo kwamba mtu anafaa kuwa anasikia raha sana kwamba Mola wangu ananipenda. Na ishara kwamba Mola wako anakupenda, kuna baadhi ya ishara, miongoni mwazo kwamba Allah akimpenda mja saa zingine huwa anamzuia kutokana na starehe ambazo kwamba ni za dunia, na anamzuia kutokana na baadhi ya mambo ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumuingiza katika maasi. Imekuja ndani ya hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Ta'ala la yahmi abdahu almu'min min ad-dunya wa huwa yuhibbu. Mwenyezi Mungu anaweza mzuia mja wake kutokana na dunia hali ya kwamba anaipenda. Mja ana strive katika dunia na anataka hiyo dunia, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kumzuia nayo, na anapatiana mfano sallallahu alaihi wasallam, kama tahmuna maridakum at'ama, kama vile ambavyo kwamba mnapojua mgonjwa wenu akikula chakula fulani kitakuwa kinamdhuru, mnamzuia na kile chakula hali ya kwamba labda ni mwenye kukitamani kile chakula. Allah subhanahu wa ta'ala pia anakuwa vile vile kwa mja wake, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba ni amri na kwa waja wake saa zingine huwazuia na dunia hali ya kwamba wanaipenda. Mja akawa anataka kitu katika dunia, but Mwenyezi Mungu akamzuia nayo, na si kwamba Mwenyezi Mungu amemchukia, bali ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejua lile jambo litamwangamiza. Akasema Allah, wala tamuddanna ainaik ila ma matta'na bihi azwaja minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Unapokuona watu wengine wamejaliwa katika dunia yale ambayo kwamba wako nayo, na wewe katika imani yako you are striving katika halali unayoitafuta, subhana malikin nas, wewe haufikii yale ambayo kwamba wameyafikia katika mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema usiyakodolee macho wala usiyatamani, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na ile Mwenyezi Mungu amejua iko na khairi na wewe imekuwa ni yenye kukutosheleza na ni bora kwako kuliko yale ambayo kwamba unaona watu wengine. Na ndio pale mja akijua hivi atajiambia kwamba mimi na ibada zangu zote, mbona bado maisha yangu hayajakuwa kama fulani ambaye kwamba hata hajawahi msujudia Mwenyezi Mungu mara moja. Fulani kila siku yuko ndani ya shirk, yuko ndani ya maasi, lakini Mwenyezi Mungu kampatia katika dunia na mimi kaninyima. Imekuja ndani ya hadith, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Allah humpatia dunia yule mja anayempenda na asiyempenda. Mtu kupatiwa dunia si ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda. Alimpatia Firaun mali na mali zikajazana, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuwahi mpenda Firaun. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamjalia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saa zingine ndani ya nyumba yake itapita miezi mitatu hawajapika chakula, ni tende na maji inaliwa. Si ishara kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu hajampenda, bali Mwenyezi Mungu yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah anampatia dunia yule mtu anampenda na asiyempenda. Wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu, wala hampatii Allah mja imani iliyokuwa kamilifu isipokuwa yule mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpenda. Miongoni mwa alama ambazo kwamba zinaonesha Mwenyezi Mungu anakupenda, husnu tadbiri lah, ni Mwenyezi Mungu kukupelekea mambo yako sometimes in ways that you do not understand. Na wakati mwingine inaanzia kuanzia utotoni wa mtu, fayurabbiyahu min tufulatihi ala ahsani nidhamin wa yaktuba al-iman fi qalbihi wa yunawwira lahu aqlahu fayajtabihi limahabbatihi, kwamba Mwenyezi Mungu kutoka mtoto akiwa mdogo saa zingine anamjalia ni malezi ambayo kwamba ni malezi ya kheri, kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, na ndani ya moyo wake anamuweka mtoto hali ya kwamba bado yuko mdogo, anakuwa ni mwenye kupenda yale mambo ambayo kwamba yanamkaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kujitenga katika mambo mengi ya dunia. Anasema wayushghila lisanahu bidhikrihi wa jawarihahu bikhidmatihi, anakuwa ni mwenye kumshughulisha yule mtu kadri ya umri unavyoenda, anamshughulisha na kumtaja, na anashughulisha viungo zake za mwili katika kumtumikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ni bishara kwa wale watu ambao kwamba labda mtoto ndani ya nyumba yako ama nyumba unaotoka kuna mtu ndani yake, masha Allah, time yake mingi anaispend katika kuisoma Qur'an. Walivyosema hawa watu soma Qur'an tu usiku mchana mzima, hiyo ni ishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua na amewapenda.
Na saa zingine Mwenyezi Mungu kukutumia wewe katika kufanya kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba kuna wengi Mwenyezi Mungu angewachagua lakini akakuchagua wewe, hali ya kwamba unakuwa ni mwenye kujaliwa majukumu ambao kwamba inaelekeza katika kumpenda Allah na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa tunaona kwamba ni ishara ile time ambayo kwamba tunapata watoto wana spend ndani ya madrasa, wallahi ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amewapenda min tufulatihim, kutokana na utotoni mwao. Na ni ishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watu wamewatakia kheri, kwamba wengine walipokuwa wanashughulika na mambo mengi katika mambo ya dunia akawatenga na wakawa wako very different from the others. Na miongoni mwa alama anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, hakika Allah amewagawanyia tabia kama vile ambavyo kwamba amegawanya baina yenu riziki. Kama vile Mwenyezi Mungu katika riziki wengine amewazidishia, wengine akawapunguzia, pia katika tabia mzuri vile vile Mwenyezi Mungu amewaganyia, kama qasama bainakum arzaqakum wallahu yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhib wala yu'ti al-imana illa man yuhib. Mwenyezi Mungu anampatia dunia yule anampenda na yule asiyempenda, lakini iman hakuna mtu anapatia isipokuwa yule mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda. Wala tu'mina wallah, na wallahi hauwezi kuwa wewe ni mu'min wa haki hata yakuna Allah wa rasuluhu, mpaka wa rasula, mpaka awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ahabba ilaika mimman siwahuma, unampenda Allah na mtume wake kuliko mtu yeyote mwingine katika dunia. Alisema Umar radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Akamwambia bado hujafikia iman. Ile wakati ambao kwamba mali zenu zimependeza kwenu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjafikia iman. Ile wakati ambao kwamba wake zenu, watoto wenu, rafiki zenu wamependeza kwenu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado hamjafikia hakika ya imani. Kwa sababu haamini mtu imani ya kihakika mpaka awe ambaye kwamba anapendeza zaidi kwa nafsi yake ni Mola wake kuliko kila kitu kingine, wanas wajma'in, na mpaka na watu wote. Idha ahabba Allahu abdan ja'alahu shafiqan rahiman. Mwenyezi Mungu ishara kwamba anapenda mtu. Wewe ukitaka kujua kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, jiweke kwa hii mizani. Mwenyezi Mungu idha ahabba ahla baitin adkhala alaihim rifq, Mwenyezi Mungu akipenda watu wa nyumba fulani huwaingizia upole. Mtu kwamba yeye ni mpole na anaamiliana na ndugu zake Waislamu kwa upole na ni mwenye kujidhalilisha mbele ya ndugu zake Waislamu, na saa zingine wanaweza mkosea na hasira zake mingi, asiwe ni mwenye kuwamwagia Waislamu. Wallahi ni ishara kwamba huyu mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu akipenda watu huwa anaingiza ndani yao upole, arifqa wallin. Mtu akawa ni mpole kwa ndugu zake Waislamu, akamjalia rahiman, ni mtu ambaye kwamba anasikia uchungu kwa yale ambayo kwamba Waislamu wenzake wanapitia, wa karibu na wa mbali. Kwa mfano, ishara kwamba yale ambayo kwamba ndugu zetu wa Filistini wanapitia, na kule Gaza watoto wao wanauliwa, kuna mtu ambaye kwamba roho yake inamuuma, anasikia vibaya, saa zingine hata anakosa raha na machozi yakawa yenye kumtoka, kwa sababu kwa nini ndugu zangu wanafanyia unyama wa kiasi hiche? Yani hiyo ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amekupenda. Kwa sababu gani? Haingizi rahma ndani ya moyo wa mtu isipokuwa ni yule mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda. Na kwamba ndani ya ule mji ambao kwamba uko ndani yake unasikitika kuona wasichana wanavuka mipaka wakichezea mwili zao, wakichezea maisha yao, inakuingiza huzuni ambayo kwamba saa zingine inaweza kutoa machozi kwa iman. Niliposoma hii hadith nimemkumbuka mama mmoja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amhifadhi, alikuwa anatushtakia kwamba kuna wasichana wa Kiislamu ambao kwamba wameembrace lesbianism. Wallahi alikuwa analia akiwa anatushtakia, utadhania ni msichana wake, na hali ya kwamba ni mama mtu mzima, hana watoto wadogo, bali analia anasema, mimi siamini kwamba jambo kama hili linaweza waangukia Waislamu. Wallahi ni ishara kwamba wewe roho yako inaweza ingiwa na huruma. Waislamu wanapitia dhiki na shida, na wewe unawasikilia huruma na unasikia vibaya kwa wale ambao kwamba Waislamu wanapitia. Ni ishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, ndio maana akaingiza rahma kama ile ndani ya moyo wako. Na Allah anasema innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Na pia Mwenyezi Mungu anawarahamu watu wale watu ambao kwamba wako na huruma na wenzao. Wewe kama yale ambao kwamba Waislamu wanapitia, mtoto fulani akipotea, kazi yako ni kufurahia kwamba yaani ukasikia raha kwamba mtoto wa nyumba ya Kiislamu, mtoto wa Muislamu amepatikana na shida.
Kusema kweli, yani hiyo ni ishara kwamba wewe na kupendwa na Mwenyezi Mungu, unafaa ujirudie, mwambie Mwenyezi Mungu nijalie ni katika unaowapenda. Kwa sababu gani? Haiwezekani kwa mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anampenda akafurahia mabaya na misukosuko inawapata watu wengine. Miongoni mwa ishara kwamba Allah anakupenda ni alqabulu fil ardh, nyoyo za watu kukukubali katika ardhi. Walmuradu bihi qubulu alibadi lahu bilmahabba walmailu lahu, ni watu kukukubali na nyoyo zao zikawa zinahisi kwamba wewe zinakupenda. Waridha anhu wathanau alayhi, saa zingine wakakuridhia na saa zingine watu wakawa ni wenye kukutaja kwa wema. Na hii imetokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah idha ahabba abdan daa Jibril, Mwenyezi Mungu akimpenda mja kwenye ardhi anamuita Jibril, anamwambia ya Jibril, inni yuhibbu fulanan fa ahibbah, hakika Jibril mimi nampenda mtu fulani, pia wewe mpende yule mtu. Jibril anampenda, na inasema ile sifa yake kwamba Allah anampenda, malaika wanampenda, kisha baadaye anawekewa mahaba kwenye ardhi, watu wanakuwa ni mwenye kumpenda kwa sababu ya amali mzuri ambazo kwamba alikuwa nazo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema thumma yudau lahu alqabula fil ard, katika ardhi Allah anajalia nyoyo za watu zinamkubali, zinampenda, sometimes even for no reason. Ni kwa sababu gani? Wallahi alipendwa huko juu mbinguni, kwa nini kwenye ardhi asikuwe ni mwenye kupendwa? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin illa walahu saitun fi sama, hakuna mtu isipokuwa kana kwamba akona sauti mbinguni, akona sifa yake kule juu mbinguni. Fa in kana saituhu fi samai hasanan wudi'a fil ard, ikiwa sifa yake kule juu mbinguni ni sifa mzuri, kwenye ardhi pia itawekwa ile sifa, pia itakuwa vile vile. Na pia ikiwa kwenye mbingu sifa yake ni sifa mbaya, pia kwenye ardhi vile vile sifa yake itakuwa ni sifa mbaya. Sifa yako mbinguni haitengezeki isipokuwa kwa amali zako mzuri, na ndiyo maana kwenye ardhi inakuwa. Na ndiyo maana utapata utawaridhisha watu katika kuwaingiza ndani ya maasi na kuwapeleka ndani ya maout na kukaa nao ndani ya mabeza ambao kwamba ndani yake tunatafuna haram. Na mwisho wa siku, ile siku ambao kwamba labda itatokea kukosana kidogo, utajiuliza na ile kheri kubwa mimi nimewafanyia pia. Kwa sababu gani? Hautengenezi sifa ya huko juu mbinguni kwa kuwaridhisha binadamu kumkasirisha Mola wako, bali sifa yako huko juu mbinguni inatengenezwa kwa amali zako mzuri ambazo kwamba ziko hapa. Kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu, walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita ar-rajula ya'malu 'amala min al-khairi fayahmaduhu an-nas, je, umeona kwamba ya Rasulullah mtu saa zingine anaweza fanya kitu mzuri watu wakamsifu? Je, ni kitu mbaya labda, ama inakuwa labda ni riaa kwamba mtu alifanya kitu mzuri hakusudii watu, lakini watu wakampenda tu kwa zile amali zake mzuri? Rasulullah akasema tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni bishara mzuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaitanguliza duniani kwa waja wake, kwamba Allah aliwapenda, na ndio maana nyoyo za watu pia kwenye ardhi zikawa ni wenye kuwakubali. Miongoni mwa alama kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu an yabtalihi bi anwa'i albala hata yamhisahu min adh-dhunub. Saa zingine Mwenyezi Mungu humjalia mja akimalizana na mtihani huu akaanzana na mtihani mwingine. Subhanallah, subhanallah. Miongoni mwa ishara kwamba Allah amempenda mja, saa zingine humjalia kwamba huwa anamletea mtihani akamletea faraja, akafuatwa na mtihani mwingine akamletea faraja, akafuatwa na mtihani mwingine akamletea faraja. Na hii ni hali yake mpaka ile siku ambayo kwamba ataingia kaburini. Na ndio pale tunakuja kujua ile mitihani ambayo kwamba watu wako nayo, wako ndani yake. Saa zingine siku ya kiyama kuna watu watatamani afadhali tungerudishwa tupatiwe mitihani kisha tukuje, kwa sababu kuna watu watafika mbele ya Allah hajabakisha dhambi hata moja katika kitabu chake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpatia misukosuko na mitihani hata yamshi ala al-ardi wa ma alayhi khatia. Anasema Mtume wa sallam, mpaka anatembea juu ya ardhi, wallahi Allah amempiga na mitihani mpaka ile mitihani imesababisha dhambi zake zote kufutika, mpaka anatembea juu ya ardhi hakuna mtihani, hakuna dhambi ambayo kwamba ameibakisha. Hali ya kwamba watu labda huona mimi nikipatwa na mitihani ama yule mtu amepatwa na mtihani, huambia watu mwaswali nini na mitihani imewajaa. Wallahi ni ishara kwamba Allah amewapenda, ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amewapenda. Na imekuja katika hadith, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda waja huwa anawaletea mitihani, misukosuko ikawa inawatandika. Na ndio pale mpaka mitume waliletewa misukosuko na Allah, mpaka akafika sehemu wakasema mata nasrullah, nusra ya Allah itakuja siku gani? Na hii kwa ni bishara kwako kwa ile mitihani ambayo kwamba unapitia, hali ya kwamba bado unajipendekeza kwa Allah, ni alama kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda.
Ma yazalu albalau bilmu'min fi nafsihi wa waladihi wa malihi, haitawacha mitihani kumpata mu'min kwa nafsi yake, kwa watoto wake, kwa mali yake, mpaka yalqa Allah wa ma alayhi khatia, mpaka ile siku anapelekwa mbele ya Allah hana dhambi ambayo kwamba amebakisha. Kisha baadaye kuna alama ambazo kwamba zinaonesha kwamba wewe kama mja pia unampenda Mola wako. Amali ambazo kwamba zinamfanya mtu ambaye kwamba anaonekana kwamba yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wengi wameadai mahaba ya Allah. Ukimuuliza kila mtu atakwambia mimi kwamba nayadai mahaba ya Allah. Anasema msemaji wetu mwenye kuandika khutba Khalid Rashid, anasema wakadhabu wallah. Na wallahi watu wengi wamekuwa ni wenye kudanganya kwa kusema sisi tunampenda Mungu. Kwa sababu gani? Ni mahaba gani ambayo kwamba ile wakati inaletewaga mitihani mahaba inakuwa ni yenye kuondoka? Ila wakati ambao kwamba misukosuko inamtandika mtu, mahaba inakuwa ni mwenye kuondoka. Mtu anasema Rabbi ya Allah kwa sababu hajajaliwa mitihani, lakini mitihani ikimpata yuko kwa mganga. Mtu anasema Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na muomba. Mwenyezi Mungu akimruzuku, akimneemesha, yuko kwenye club na mali yake anatumia kuwaudhi Waislamu. Mtu aliyekwamba yuko mdogo, alikuwa dhaifu, Mwenyezi Mungu hajampatia nguvu, Mwenyezi Mungu anampatia nguvu kama barobaro wa Kiislamu. Nguvu zake anatumia kwa wasichana wa watu kukua nao ndani ya haram. Na msichana Mwenyezi Mungu anampatia mtihani wa urembo, anakuwa ni mzuri, kila muonaye anaweza mpenda, na akayatumia katika kuwaingiza waja wa Allah ndani ya mitihani. Kaifa tasihu mahabbatuh, mahaba yake inadhihiriaje? Wanasema alama ambazo kwamba zinaonesha mja anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, an yuhibba al-khalwa wa ya'nasa bimunajati Allah wa tilawati kitabih. Anasema miongoni mwa alama kwamba wewe unampenda Allah ni wakati ambao kwamba unapenda private time peke yako na Mola wako. Unakaa peke yako unasali, unakaa peke yako unasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, unakaa peke yako unasali usiku, unamuomba dua peke yako, unasema this is my private time na yule ambaye kwamba ni mpenzi wangu Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema lillahi qaumun akhlasu fi hubbihi faradiya bihim wa ikhtassahum khuddama. Wallahi watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapenda ni watu ambao kwamba walikuwa na ikhlas katika kumpenda yeye, Mwenyezi Mungu akawaridhia na akawatumia kama wafanyikazi wake juu ya ardhi. Qauman idha janna dhalama alayhim batu hunaka sujadan wa qiyama, watu ambao kwamba usiku inapokuwa imeingia ndani ya nyumba zao wakiwa wako peke yao huko ni masijida tu wanabadilisha, wakiwa wamesimama mbele ya Allah wakiwa wanasoma. Khumsul butuni min at-ta'affufi dhummara la ya'rifuna siwa al-halali ta'ama, watu ambao kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu saa zingine tumbo zao hazina kitu, hawajajaza tumbo zao katika haramu, na wao hao hawatii ndani ya midomo yao wala kuwalisha watu wao illa alhalali ta'ama, isipokuwa tu ni chakula ambacho kwamba ni cha halali. Qala Allahu anhum, Mwenyezi Mungu amewazungumzia akasemaje? Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah ambao kwamba kwenye ardhi wanatembea wakiwa wanyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, watu wajinga wakiwa ni wenye kuwaongelesha wao hujibu kwa maneno mazuri ama wakasema amani. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ukiwapata ndani ya nyumba zao usiku wao tu ni kusujudu na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anauliza kisha, faman kana an-nawm wal ishghalu bil hadithi aladha indahu wa atyab min munajati llah kaifa tasihu mahabbatuh, yule ambaye kwamba kuongea na watu, kukaa ndani ya mabezi ambazo kwamba ndani yake wanakula haramu na kuongea na watu inapendeza kwake kuliko kukaa peke yake anazungumza na Mola wake na kuswali. Kaifa tasihu mahabbatuh, mtasemaje kwamba yeye kweli anampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu gani? Sote tunavyojua, fala shay'a aladha lilmuhibbi min alkhalwati bimahbubi. Wallahi hakuna kitu inapendeza kwa mtu ambaye kwamba anapenda zaidi ya kukuwa private, amekaa peke yake na mpenzi wake. Ni nani katika sisi hapendi kukaa na mpenzi wake? Na ndio maana waja wa Allah walipompenda Allah walipenda kukaa na yeye. Ndio maana usiku ikiingia wao walikuwa wanaamka. Miongoni mwa ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu ni katika mambo ambayo kwamba wema katika waliotangulia wameyasema. Anasema mmoja wao, uhibbu laila liliqai rabbi, hakika mimi napenda sana usiku Kwa sababu usiku mimi naendaga kukutana na Mola wangu ndani ya swala ya qiyamul layl. Usiku wanaamka hali ya kwamba watu wamelala. Anasema wa akrahu nahara limulaqati nnas, na mimi mchana ini bambi sana. Kwa sababu gani? Ndo napatana na watu wengi, hali ya kwamba mimi mpenzi wangu mkubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika kisa, ishtara Abdullah Nabaji jariyatan saudaa lilkhidma. Abdullah Nabaji alienda sokoni kumnunua kijakazi. Wakati hiyo biashara za slaves zinaendelea. Abdullah Nabaji alienda akamnunua slave, akamwambia faqala laha qad ishtaraituka, akamwambia mimi nimekununua. Yule slave akacheka, akamuuliza majnunatun anti, wewe ni mwenda wazimu, mimi nakwambia nimekununua wewe unacheka. Anasema subhana ma bimajnunatin ana, mimi si mwenda wazimu. Subhana man ya'rifu khafiyati alqulub, anasema ametakasika yule ambaye kwamba anajua ni nini ambazo kwamba nyoyo zinafurahika kwa sababu yake. Na hapa mbele yake ndio inaonyesha huyu msichana alikuwa amefurahia nini. Akamuuliza hal taqra'u shay'an min alquran, Abdullah, je, unasoma kitu chochote katika Quran? Abdullah akaanza kumsomea akasema naam, bismillahir rahmanir rahim. Akasema bismillahir rahmanir rahim, anataka kumsomea Quran. Shahiqat shahqatan, huyu msichana akakohoa kana kwamba amefurahia, amesikia raha. Ile mtu ambaye kwamba anasema kama vile amesikia raha, akasema fahadhihi ladhatul khabar fa kaifa ladhatun nadhar. Anasema wallahi ni ladha ile habari kuhusu Mola wangu. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye huruma, mwenye kurehemu. Anasema hii tu ni habari kumhusu. Je, nikimuona yuko aje Mola wangu subhanahu wa ta'ala? Yeye alifurahia kwa sababu anaelezwa kuhusu mpenzi wake, na Qur'ani inapokuwa imesomwa ni mpenzi wake amezungumza. Alisikia raha kana kwamba it was a love letter kutoka kwa Mola wake. Anasema ananiambia ni mwenye rahma na sijamuona. Je, kumuona siku ya kiyama itakuwaje? Anasema ilipofika wakati wa kulala, Abdullahi akaingia kitanda. Huyo msichana akamuuliza, ama tastahi min maulaka la yanamu wa anta tanam, hauoni haya unaingia kitandani kulala na mpenzi wako Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya usiku kama huu anasubiria usimame mbele yake uzungumze na yeye na yeye alali? Anasema baadaye mimi nililala nikamwacha anaswali. Usiku nikashtuka nikamsikia kwenye sijida yake anasema bihubbika iyaya la tuadhibni, kwa mapenzi yako kwangu Mola wangu usiniadhibu mimi. Anasema mimi nikajiuliza, huyu amejuaje Mungu anampenda? Kwa sababu asemi kwa mapenzi yangu kwako usiniadhibu, anasema kwa mapenzi yako kwangu mimi usiniadhibu. Anasema alipomaliza nikamuuliza ndani ya usiku, wewe umejuaje Mungu anakupenda? Akasema ama aqamani baina yadayhi wa anamak, si ishara tosha kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia mimi nasimama mbele yake kuongea na yeye, na wewe amekuacha wewe ukalala? Si mahaba kwamba alinipenda mimi zaidi? Anasema walaula sabiqu mahabbatuhu li, na kama si kama angenipenda mimi, sina ruhusa ya kumpenda Allah kama Allah hanipendi. Na hauwezi mpenda Mola wako kwa sababu gani? Allah anasema yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda nao wanampenda, they love him back. Anasema kwa vile mimi ninahisi ninampenda, basi pia na yeye anampenda. Kisha baadaye akasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, anasema mimi nashangaa sana na watu ambao kwamba wanadai wanampenda Mwenyezi Mungu na hali ya kwamba usingizi imependeza kwao zaidi kuliko kusimama mbele ya Allah na kuswali. Jawfa al-laili wa qalbuhum mustahamu, moyo wao umejaa mahaba ya Allah, na wanasema usiku mzima anaweza lala the whole night, na amepata time private na Mola wake wakati watu wote wamelala na hajaweza kuinuka kwenda kuswali. Akasema inna qalbi wa qalba man kana mithli tairani ila maliki al-anami, anasema hakika moyo wangu uliojawa na mahaba ya Allah na moyo wa watu ambao kwamba wanakaa kama mimi, usiku ikifika wanakimbiaga kwa yule ambaye kwamba amemiliki waja wote juu ya ardhi. Fa ardi maulaka inna aradta najatan, mridhishe Mola wako kama kweli unapenda kuongoka. Watajafa an ittibai alharami, na uepuke sana na kukaa ndani ya haramu. Kisha baadaye anasema yule ambaye kwamba hii khutba alikuwa ameiandika Sheikh Khalid Rashid, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, uhjur firashak, wachana na kitanda chako, fa innal firasha ghadan amamak, kesho kitanda cha jeneza kitakuwa mbele wa mlango yako. Ya habiba alqulubi anta habibi, ewe mambo kwamba ni mpenzi kwa nyoyo za watu, wewe ndo Mola wangu. Allah anamwambia Allah, anta anisi wa anta minni qaribu, wewe ndo pumbazo la macho yangu ya Allah, na wewe uko karibu na mimi. Ya tabiban bidhikrihi yatadawa Kwamba ni daktari, kwa kukutaja tu tayari mimi napona kwa yale ambayo kwamba magonjwa yote ambayo kwamba mimi niko nayo. Talaat shamsu man ahabbaka laylan wastanarat fima taraha ghurubu. Anasema usiku wakati watu wanaona jua imezama, kuna watu wengine kana kwamba ndo kwao jua imechomoza, wanaanza ibada ingine ya kusimama mbele ya Allah. Anasema inna shamsa nahari taghrubu billayli, hii jua mnaona mchana, usiku hakika inakuwa imezama. Wa shamsul qulubi laysa taghibu, lakini ile jua ambayo kwamba imewaka ya watu ambao kwamba wanampenda Allah, ya mahaba ya Allah, haiondoki kwa kuingiliwa na usiku. Alamatu hubbul abdi lillah, alama ya kwamba mja anampenda Allah ni yakuna sabiran ala almakarih, ni mtu kusubiria yale mazito ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia. Wasabru ibadallah min akadi almanazil fi tariqi almahabbati wa alzamiha lilmuhibbin. Anasema mtu kufanya subra ndo ishara kubwa kwamba mtu anaweza sema kwamba mimi nampenda mtu. Unaonaje unampenda mtu hali ya kwamba huwezi mvumilia ile siku ambayo kwamba the bad days zinakuja? Wanasema ni rahisi mtu kunipenda in my good days, lakini ile siku ambayo kwamba ndo siku zangu za mitihani ni ngumu sana mtu kudai kwamba ananipenda. Na ndiyo maana watu wakiletwa mitihani na Allah, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajaribu na yale ambao kwamba wanayapenda, watayawacha hubban lillah, kwa sababu wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa inna biquwwati sabri ala almakarih fi muradi almahbubi yu'rafu sihhat alhub. Walihadha ibadallah, na kwa ajili ya hiyo waja wa Mwenyezi Mungu, mahabbatu aktharu nnasi kadhiba, uliona watu wengi ni waongo wao kusema wanampenda Allah. Liannahum kulluhum idda'u mahabbata Allah, kwa sababu wengi katika wao walidai mahaba ya Allah. Falamma mtahanahum bilmakarih, alipowaletea mitihani kwa vitu wanachukia, dhaharu ala haqiqatihim, walijulikana wao in true nature wao ni nani. Walam yathbut illa sabirun, hakuna waliobakia wamethibiti isipokuwa wenye kusubiria. Falaula tahammul mashaq wa tajassumu almakarih bisabri lama thabata sihhatu mahabbatuhum. Anasema kama si ile mitihani ya Allah analeta na ile misukosuko Mwenyezi Mungu anajalia waja, kila mtu ingesihi kwamba yeye anampenda Allah. Wewe pamoja na swala zako, Mwenyezi Mungu hakuachi kukuletea mitihani, bado utabaki umesimama pale pale. Msichana wa Kiislamu wakati ambao kwamba kila mtu amejazana TikTok, ana dance na kuonesha maungo yake, na unajua mpenzi wako amekataza, pale ndo inabainika wanaompenda Allah kihakika ni nani. Wakati wewe kijana wa Kiislamu kuwapata wasichana na kuwachezea ni rahisi kwako, lakini unaamua gharama ya ndoa na kuingia ndani ya ndoa kumridhisha Allah, hapo ndo inaonekana mahaba ya watu kusema kweli wanampenda Allah. Kwa sababu gani? Lau kama kweli wangempenda Mwenyezi Mungu, wallahi wangezieka adabu nafsi zao kusema mpenzi wangu hapendi. Ni mpenzi gani anapenda kumuudhi mpenzi wake? Ni mpenzi mgani ambaye kwamba anajua kitu fulani kinamkasirisha mpenzi wangu na amekaa na amekuwa ni mwenye kuridhia? Wanasema miongoni mwa ishara kwamba mtu pia anampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kutolalamika kwa ile misiba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia. Anasema mmoja wao, macho yangu amepotea 40 years, sijawahi kwenda kwa binadamu nikimshtakia. Anasema siwezi kwenda kumshtakia Ar-Rahman mbele ya waja ambao kwamba hawana huruma. Mwingine anasema mimi mitihani nimepatikana nayo, inama ashku bathi wa huzni ila Allah, siku yote mimi namshtakia Allah. Kwa binadamu naenda tu kama tunaweza shauriana ndani ya jambo akanielekeza, lakini siku zote waja ambao kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu pamoja na mitihani yao, utapata kalimat kutoka kwa midomo yao ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na je, haya mahaba hatujayaona kwa ndugu zetu wa Filistini? Kila asubuhi wanazika watoto wao. Mmoja wao anasema nyumba yangu imebomoka yote, lakini mimi najua maadamu Allah yuko juu ya mbingu saba, nikiishi Mwenyezi Mungu atanipatia nyingine, na kama nitaelekea mimi nimeelekea kwa mpenzi wangu. Miongoni mwa mtu kuonesha kwamba anampenda Allah ni wakati anapenda kukutana na yeye. Maajabu sasa hapa ndo yanaanzia. Imekuja ndani ya hadith kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kukutana na mtu anapenda kukutana na yeye, na Allah anachukia kukutana na mtu ambaye kwamba anachukia kukutana na yeye. Kukutana na Mwenyezi Mungu ni mpaka upende mauti. Na je, mtu ataipenda mauti? Akasema Aisha radhiallahu anha, watu wengi watakuwa ni wenye kuchukia mauti. Kaambia si hivyo Aisha, mja mwema ambaye kwamba ameishi na waja wa Allah vizuri, akona sifa mzuri mbele ya Allah, yeye huwa anayapenda mauti kwa kutaka kukutana na Mola wake. Imekuja ndani ya athar ambazo kwamba ziko ndani ya hutuba yetu kama hii, kijana mmoja ambaye kwamba alikuwa ni mwenye tabia sana ya kulia, siku moja alipokuwa karibu na kufariki, akawa ni mwenye kuulizwa, mbona uko na tabia ya kulia?
Anasema mara mingi mimi nalia kwa sababu gani? Bado sijakutana na Mola wangu. Mimi nataka kukutana na mpenzi wangu. Shauqan ilayhi, mimi nimemtamani, nimemmiss, natamani kukutana na Mola wangu. Kisha baadaye alipokuwa anafariki, shahiqat shahqatan, akasema bihubbika iyaya la tuadhibni, ya Allah, kwa vile ambavyo kwamba unanipenda na mimi nakupenda ya Allah, na najaribu kukaa pamoja na maamrisho yako, Mwenyezi Mungu usiniadhibu. Anasema mwanamke mmoja, inni saimtu alhaya, mimi nimechoka na maisha ya dunia. Lakini kuchoka kwake si kwa sababu dunia iko na mitihani. Anasema shauqan ila liqa'i rabbi, mimi natamani kukutana na Mola wangu. Walau wajadtu almauta yuba'u lashtaraituhu, lau kama ningepata mauti inauzwa mimi ningeinunua. Shauqan ila Allah, kwa sababu nataka kukutana na mpenzi wangu. Akaulizwa, je, unajiamini kwa zile amali zako ambazo kwamba uko nazo kwamba wewe umefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu? Akawauliza, akaambia wallahi mimi sijiamini, lakini mimi najua nimemkopesha nini ya Allah, na huyu Mola wangu mimi najua vile ambavyo kwamba ananipenda, wallahi haizi nidhulumu siku ya Kiyama. Nimejizuia na haramu kwa sababu yake, na yale yote shahwa zote watu wanaingilia, mimi nikajizuia kwa sababu yake, kisha Mwenyezi Mungu anifanyie dhulma. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu adhulumu yoyote. Kisha baadaye akasema ataraka tuadhibu man tuhib, akamuuliza anayemwambia, we je, unaweza muadhibu mtu ambaye kwamba unampenda? Mtu ambaye kwamba unadai kweli huyu mimi nampenda, roho yangu inampenda, unaweza muingiza ndani ya matatizo ukiwa unaangalia? Akamwambia la. Akamwambia wallahi Mola wangu ni bora kukuliko. Kama yeye ananipenda mimi na mimi nampenda, kwa nini yeye aniadhibu hali ya kwamba mimi nampenda? Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu katika iman, ishara kwamba wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni upende yale mambo ambayo kwamba yanakukaribisha kwa Allah. Katika khutba iliyoandikwa alikuwa na maswali ambayo kwamba aliwauliza wale walikuwa wanasikiza. Alikuwa anauliza, sote tunadai tunampenda Allah, swali ya karibu wala si ya jana wala ya juzi. Leo salatul fajr umeswalia wapi? Je, uliswalia ile sehemu Allah subhanahu wa ta'ala anataka uswalie? Ndani ya msikiti kama mwanaume, nyumbani kwako kama mwanamke, on time kama Allah anapopenda? Ama wewe ulikuwa ni katika wale ambao kwamba ulikuwa pamoja na wale ambao kwamba waliswali fajr baada ya jua kuchomoza? Ama ulikuwa pamoja na wale ambao kwamba swala ya mwisho waliswali ni Ijumaa iliyopita? Utadai aje mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Waja wa Allah, unadai unampenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameharamisha mihadarati. Je, wewe umewacha mihadarati unayoipenda kwa sababu ya Mola wako unaimpenda? Je, wewe ni katika wale ambao kwamba wanaeneza mbele ya waja wa Allah mihadarati ambao kwamba kila siku inakunyiwa? Waja wa Allah, je, wewe umekuwa mwanaume ukaamua wasichana wa watu watasalimika kutokana na wewe kwa kumpenda Mola wako, ukaamua mimi nikimpenda mtu yeyote nitamchukua kwa njia ya Allah anaridhia? Ama wewe ni katika wale ambao kwamba zinaa wameifanya kama maji, kila wanapotamani wanakuwa ni wenye kuangukia, kisha baadaye atadai nampenda Mola wangu. Ajaban, ni ajabu iliyokuwaje! Tadai hubba lilahi wa anta ta'sah, wewe unadai unampenda Mwenyezi Mungu na usiku na mchana wewe unamuasi, haupendi kusimama mbele yake. The last time ulisoma Quran haukumbuki. Ukitoka hapo utaenda kutumia mihadarati, na kuna waja wa Allah, watoto ambao kwamba wamemaliza class 8 January, wazazi wao wataingia ndani ya stress, tunatoa wapi pesa ya kuwapeleka form 1? Na kuna mja wa Allah, pesa Allah aliyomjalia mpenzi wake Allah ataenda kuitumia katika haramu. Ndugu zanguni katika iman, je, wewe ni katika wale waumini ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu sami'na wa ata'na, wakiambiwa mambo ya Allah despite kibri iliyo ndani yao, despite kwamba ndio amezoea mihadarati anayotumia miaka na miaka, despite kwamba yeye ni rahisi kuingia ndani ya maasi, atawacha na kusikia na kusema mimi nimesikia kwa ajili ya Allah, si kwa sababu ni mtoto mdogo ameniambia, ama aliyesema ninampenda ama namchukia, nimesikia kwa sababu ya Allah. Leo tuende nyumbani tukiwa tunajiuliza, je, sisi kweli tumempenda Allah subhanahu wa ta'ala? Na sisi tukimpenda, la yakunu dia, haitakuwa ni madai peke yake, bali itaonekana katika matendo yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba anawapenda na sisi tunampenda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yale mahaba ambayo kwamba tuko nayo kwake Yawe ni mahaba ya ukweli, tuweze kuachana na maasi kwa sababu yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi ashabi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka hubbak. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba a'malin tuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba a'malin tuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم كن لهم عونا ومعينا، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف جرحاهم، اللهم لا ترفع لليهود في القدس راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم للناس آية. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.